May God bless you all in the name of Jesus.
Amen.
Na Mungu awabariki nyote kwa jina la Bwana. Amen. Amen.
Amen. Pastor Bruno, you pray.
Amen. God, Father, we thank you for this opportunity one more time, and we ask you that you guide us, give us understand of your word, of your will, and bless us again in Jesus' name. Amen.
Amen. Amen. Amen. It is very important that we learn to make decisions that bless. The fact that we believe in God does not exempt us from making decisions.
Japo kwamba tunaweza kuwa tumemwamini Bwana, hilo si jambo ambalo linaloweza kutufanya sisi tusiweze kuwa na tusiweze kufanya maamuzi.
It is not enough to know the word of God.
Ni jambo ambalo ni juu yetu sisi kuweza kutembea pamoja na Mungu.
It is necessary to walk as it teaches.
Tunatakiwa tuweze kutembea katika neno lake.
Many Christians do not know how to make decisions that bless.
Watu wengi sana katika maisha ya Ukristo wanakuwa hawajui jinsi gani ya kuweza kufanya maamuzi ili waweze kubarikiwa.
In the book of Second Chronicles, chapter 20, we find an important teacher.
Tukiangalia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ile ya 20, kunalo somo.
Several nations came together to destroy it. Jehoshaphat and his people, the situation was difficult.
Tukiangalia katika habari hii tunaona kulikuwepo na wakati mgumu sana ambao uliweza kuwakabili hawa wana wa Moabu. Wa sura ya 20. Amesema sura ya 20 hiyo. Ina maana ni kuanzia hapo.
When he received the news, he was afraid.
Kwamba walipoweza kupokea taarifa waliweza kuogopa.
But he decided in the right way.
Lakini tunaona hapa mfalme Jehoshaphat ndiye ambaye aliyeogopa alipopokea habari ya Moabu, lakini Biblia inasema kwamba aliweza kufanya maamuzi kwa njia iliyo sahihi.
But he was not overcome by fear.
Lakini tunaona alikuwa ameshikwa sana na woga. Ukiangalia ule mstari wa 3 utaona pale.
But decided to seek God.
Lakini huyu mfalme Jehoshaphat alichokifanya, aliamua kuweza kumtafuta Mungu. Mstari wa 3 huo.
He could try to flee from the enemies.
Lakini pamoja na woga wake pia alianza kutamani kuweza kukimbia mbele za maadui.
But he decided to seek God.
Lakini pia aliweza kuamua amtafute Bwana.
Jehoshaphat decided to seek God and gathered the whole nation together to fast and pray.
Lakini pia pamoja na kwamba aliamua kumtafuta Bwana, alikuwa na nafasi ya kuweza kuhamasisha taifa zima ili kwamba wote waweze kuwa na nafasi ya kumtafuta Bwana pia.
That decision to seek God blessed the entire nation.
Lakini pia tunaona maamuzi walioyafanya ya kuweza kumtafuta Bwana yaliweza kuwa mlango wa baraka kwa taifa zima,
That day they received a great response from God.
na kwa hiyo wakawa wamepokea baraka nyingi kutoka kwa Bwana.
The battle is not yours, but it is mine, said the Lord.
Lakini kuna kitu ambacho Bwana alichoweza kumwambia Jehoshafati kwamba vita si vyenu, lakini vita ni vyangu mimi, asema Bwana.
If we want God to fight for us,
Tunapokwenda kwa Bwana, Bwana ataweza kupigana kwa ajili yetu.
we need to decide according to His will.
Tunachotakiwa ni kuweza kuwa katika mapenzi yake,
God can teach us what to do, but we decided which way to go.
na tunapotakiwa kufanya mapenzi yake ni kuangalia nini cha kufanya na wapi tunakotakiwa kwenda.
When you need to make decisions,
Wakati tunapotamani kufanya maamuzi,
look for the direction that will bless you.
na ni lazima tuangalie mwelekeo ambao unaweza kuwa wa baraka kwetu.
Amen.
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 Thank
Amen. Amen. Amen.
you very much.
Amen.
Thank you very much.
Thank you, Pastor.
Thank you.